Fikiria dunia ambako tamaa ya utajiri inawapofusha watu wasione haki, huruma wala ukweli, ambapo uroho unakuwa kama Mungu na rushwa inaenea kama moto wa nyika, ikila mataifa kutoka ndani. Biblia inasimulia hadithi zenye nguvu kuhusu uharibifu wa aina hii, uasi uliotikisa msingi wa watu wa Mungu walioteuliwa, dola kubwa iliyoangushwa na kiburi na anasa, na mwanafunzi aliyeaminika ambaye alisaliti lengo alilowahi kulitumikia kwa moyo wote. Hadithi hizi si historia ya kale tu, ni maonyo kwa kizazi chetu leo kuhusu kile kinachotokea wakati utajiri unapoabudiwa na haki kusahaulika. Tuanze na uasi wa Kora. Kora pamoja na viongozi wengine walimpinga Musa kwa wivu na tamaa ya madaraka. Uasi huu haukuwa tu dhidi ya binadamu, bali dhidi ya mpangilio wa Mungu. Kwa sababu hiyo, ardhi ilifunguka na kuwameza waasi hao, ikionyesha matokeo mabaya ya kiburi, uroho na rushwa ndani ya jamii iliyochaguliwa na Mungu. Hesabu sura ya 16. Kisha tuangalie Babeli, ishara ya utajiri mkubwa, kiburi na majivuno. Biblia inaelezea Babeli kama mji uliolewa na mali zake, ukiwakandamiza maskini na kuwatesa walio wanyonge. Uroho na rushwa ya dola hii kubwa ilisababisha kuanguka kwake, ikikumbusha kwamba hakuna ufalme wa kibinadamu unaojengwa juu ya dhuluma unaoweza kudumu milele. Ufunuo sura ya 18. Mwisho, hadithi ya Yuda Iskariote, mwanafunzi aliyemsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Uroho wake ulizidi uaminifu na imani yake, ukampelekea katika usaliti, majuto na mwisho wake wa kusikitisha. Hadithi hii binafsi inaonyesha jinsi upendo wa pesa unavyoweza kuharibu uhusiano na roho za watu. Mathayo sura ya 26 mstari ya 14 hadi 16. Hadithi hizi ni nzito lakini muhimu. Zinatuonyesha kinachotokea haki inapotelekezwa na tamaa ya mali inapoota mizizi moyoni mwa mwanadamu. Lakini kiroho zina maana gani? Kwa nini Mungu aliziweka hadithi hizi za uchungu kwenye Biblia? Kwanza, zinatuonya kuhusu hatari ya kugeuza mali kuwa sanamu, kuweka utajiri juu ya haki, huruma na unyenyekevu. Wakati uroho unapotawala, mamlaka hupotoka na haki hufa. Badala ya kuwalinda wanyonge, matajiri huwatumia na kuwanyamazisha. Katika uasi wa Kora, tamaa na kiburi vilisababisha maangamizi yaliyotikisa msingi wa watu wa Mungu. Matokeo yalikuwa ya haraka na ya kutisha, yakionyesha kuwa uasi dhidi ya haki ya Mungu huleta uharibifu. Katika Babeli, majivuno na anasa vilifumba macho ya watawala wasione mateso ya maskini na hatimaye wakaanguka. Na hadithi ya Yuda ni onyo la binafsi. Tamaa ya pesa ikizidi imani na uaminifu huleta usaliti na uharibifu. Katika Biblia nzima, Mungu anawaita watu wake kuukataa uroho na kukumbatia haki na unyenyekevu. Mithali sura ya 11 mstari wa 28 inasema, ategemeaye utajiri wake ataanguka, bali mwenye haki atachanua kama jani la kijani kibichi. Hadithi hizi zinatufundisha kwamba bila mwongozo wa Mungu, uroho huharibu watu binafsi na mataifa na huacha uharibifu nyuma yake. Moyo wa mwanadamu usipodhibitiwa unaweza kuabudu mali zaidi ya yote, lakini moyo unaoongozwa na Mungu hutafuta haki, huruma na utajiri wa kweli unaodumu. Hiyo ndio ujumbe wa kiroho wa hadithi hizi: onyo, changamoto na mwito wa kurudi kwa Mungu. Kwa kumalizia, hadithi hizi ni zaidi ya historia. Ni mwito kwa kila mmoja wetu, akiasi, kusimamia haki na kuishi kwa unyenyekevu. Kwa sababu tunapofanya hivyo, tunamtukuza Mungu na kujenga dunia inayostawi kwa haki, si kwa uharibifu.